Na wasalimu tena mahali ambapo mna watch. Bwana asifiwe. Naamini kwamba muko ngangari kupata neno hili la tumaini lako ambao kila wakati inaletwa na mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke moja kwa moja kutoka hapa Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii, Kenya. Nataka niseme asante sana kwa wale ambao mmekuwa mkiwatch na watu wengi sana nimepata maoni yenu. Hakika nyinyi ni watu wazuri sana. Nimepata email zenu, nimeona mkifanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya hapo nasema endelea, unaweza ukasubscribe na pia ukacomment na pia ukaandika email yako. Naamini kwamba Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nimepokea email za watu wengi sana, na pia tunaendelea kuomba pamoja na wao. Naamini kwamba Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Nilisema kuna mambo mengine hautayaweka kwa comment, unaweza ukaandika email. Email iko hapo, unaweza ukani approach kwa email, na naamini kwamba tunaweza tukawasiliana pamoja, tunaweza tukaomba pamoja, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nilipokuwa nina ujumbe huu kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa neno kubwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tukaona wapendwa, kwa nini dunia imefika mahali iko? Ni kwa sababu watu wamekosa maarifa. Na wapendwa, wakati tunakosa maarifa ya Mungu, basi tunaangamia. Wakati tunakosa maarifa ya Mungu, shida inatokea. Wakati tunakosa maarifa ya Mungu, magonjwa kama corona, magonjwa kama kansa, magonjwa kama malaria, magonjwa ya kuua inatokea kwa sababu tunakosa maarifa ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Nikawa nimeongea na nikawa nikizungumzia kitabu cha Wagalatia. Ilikuwa nazungumzia kitabu cha Wagalatia na nikawa naongea juu ya mambo mazito sana ambayo inafanya Wakristo wengi wanaanguka. Na nikasema kwa sababu wanakosa maarifa, mambo kama haya inawaanguza. Na nikaomba kwamba ni vizuri wapendwa, niche moja kwa moja nikwambie unaweza ukatoka kwa mambo haya katika jina la Yesu Kristo. Tuliongea juu ya ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na ususi na ushuhuda. Na leo nataka kuongea juu ya ulevi, ulafi. Ulevi na ulafi. Alafu baadaye naweza kumalizia hapo, alafu kipindi ambacho kinafuata nitakuja kuongea tunda la Roho, kila ambacho kinatoka kwa watu ambao wanamjua Mungu. Unajua wapendwa, sisi ambao tunamjua Mungu lazima kuna matunda yatoke kwetu. Hatuwezi kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, kwa sababu Biblia inasema sio wote watakaosema Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kuna matunda tutayaongea kwa kipindi ambacho kitafuata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inasema mstari wa 21, ushuhuda. Tunasoma kitabu cha Wagalatia 5, sasa tuko kwa mstari wa 21. Wagalatia 5, sasa tuko katika mstari wa 21, ambao mahali inasema ushuhuda, ulevi, ulevi, ushuhuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema nilipokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hivyo hawataliti ufalme wa mbinguni. Wapendwa, mbingu, kwenda mbinguni, wenye nguvu, Biblia inasema wenye nguvu watanyakua. Wenye nguvu watanyakua. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nguvu. Kwa hivyo sio rahisi ili tuweze kuingia mbinguni. Kuna mambo lazima tung'ang'ane nayo, kuna mambo lazima tuyamalize, Kuna mambo lazima tuyaweke X. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Kwa hivyo kuna mambo matatu hapa. Kuna neno moja inaitwa ushuhuda, na kuna neno lingine inaitwa ulevi, na kuna neno lingine linaitwa ulavi. Maneno ambayo watu hawataki kuyahubiri. Unajua injili kama hii, wapendwa, sio rahisi kuipata. Injili ambayo utapata, ambayo sasa utapata inahubiriwa ni injili ya prosperity, injili ya kuinuliwa, injili ya kubarikiwa. Lakini nakwambia mambo kama haya hayatajwi. Na unajua, wacha nikusurprise, kuna watu ambao wamehubiriwa mambo mazuri na bado ni walevi. Kuna watu ambao wanahubiriwa mambo ya kuinuliwa bado ni washerati, bado ni washirikina, bado ni wachawi. Wamebatizwa lakini bado mambo sio mazuri, hata wanaweza kupiga mabibi zao. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Lakini wapendwa, sikia, watu ambao wanatenda mambo kama hayo, nashukuru sana kwa sababu ya Biblia. Najua Biblia iko wazi, Biblia haisemi uongo, na yote yaliandikwa hapa, usiongeze wala usitoe. Kwa hivyo Biblia ikisema mbinguni hatuingii, usiseme ni pastor amesema. Hapana, ni Biblia imesema, na imesema kwamba ushuhuda ni mambo ambayo tunayashuhudia ya uongo. Kitabu cha Exodus 20, Biblia inasema msitaje jina la Bwana bure. Ushuhuda msiseme kwa uongo. Sikia wapendwa, watu wengi ni watu wana ushuhuda, wana maneno ya ushuhuda, wanatoa ushuhuda, wamesema wameokoka, wanasema wanaenda kanisani, wanasema wao ni safi. Ushuhuda wao lakini usio kamili. Ushuhuda na ambaye imefanya Wakristo wengi wamerudi nyuma. Hii ushuhuda imefanya shetani amepata nafasi, kwa sababu wengi ni waongo, wengi wanashuhudia uongo. Unaona neno linatoka hapa linapata huyu, linaenda kwa huyu, linaenda kwa huyu, na ni neno la uongo. Ushuhuda. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu atusaidie tusikuwe na ushuhuda ambao hatuna uhakika nayo. Tusiseme tumeokoka na kama hatujaokoka. Tusishuhudie kwamba sisi ni wazuri na sisi sio wazuri. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Na jambo lingine ni ulevi. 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 Ulevi ndio kitu ambacho watu wametatanishwa nayo sana, na watu wengi na wengi duniani kitu kimewanguza ni ulevi. Unajua pombe haijatajwa sana kwa Biblia, lakini ulevi unakuja kutoka kwa pombe. Na Mungu, kuna mtu anasema mimi sitaki kuitwa mlevi, lakini wengi sana ambao nimewaona ni walevi. Na wewe ujue kwamba any moment wewe ni profesa, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni principal, lakini wewe ni mlevi. Biblia inasema hapa watu ambao wanatenda mambo ya jinsi hiyo hawatariti ufalme wa mbinguni. Imagine kuwa mlevi tu ukanyage mbinguni. Ninaomba katika jina la Yesu na usikie hii, kuwa mlevi tu huwezi kuja kuliti ile uzima wa milele. Kwa mlevi tu, Yesu atakapokuja mara ya pili, wapendwa, hatutakaribishwa kule mawinguni ili tuweze kumlaki, ili tuweze kwenda na yeye mbinguni. Biblia inasema kila jicho litamuona, lakini walevi hawatamuona. Ninakuomba katika jina la Yesu, ulevi ni kitu ingine mbaya ambayo Mungu amekataa na amesema kama tutalewa mbingu hatutaingia na hatutaweza kuliti ufalme wa mbinguni. Kama ungelikuwa na mimi ungesema ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hatuwezi kusema amen. Mambo ya ulevi hiyo tunasema ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Na maandiko inasema watu gani hao ambao wanaamuka asubuhi kwenda kutafuta kileo? Watu ambao wanaamuka asubuhi kazi yao ni kwenda kulewa. Watu wanaamuka asubuhi wamewacha watoto wao, wamewacha wake zao, wamewacha nyumba zao, wamepeleka pesa zao kwa ulevi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya ulevi. Divorce mingi zimepatikana kwa sababu ya ulevi. Naomba katika jina la Yesu, kama wewe ni mmoja ambao wewe ni smart, unasema mimi sijalewa, lakini siku moja utalewa na utafanya mambo ambayo Mungu hataki. Maana pombe haina mipaka, haina aibu. Pombe unaweza kunywa ukaleta aibu mahali popote. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ulevi unaleta umaskini. Ulevi unaleta umaskini. Na ulevi unaleta njaa. Ulevi pia unaleta magonjwa. Unaweza ukalewa ukaenda kwa ukahaba, ukaenda kwa usherati, na baadaye ukachukua magonjwa na yakaleta kifo. Kwa hivyo ulevi unaweza ukaleta kifo, ama umeleta kifo. Wengi wamekufa kwa sababu ya ulevi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya ulevi. Umaskini umeonekana kwa sababu ya ulevi. Na Mungu anasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Jambo lingine ambalo nataka nimalizie, inasema kwamba urafi. Unajua ulevi na ulafi vinaenda pamoja, kwa sababu mimi nilifanya, mimi najua kile ambacho Biblia inasema. Ulevi na ulafi, unapofika kwa baa kunywa. Ngoja nikwambie sasa ulafi inatokea wapi. Unapofika kwa baa uko na pesa. Ulafi inamaanisha wewe ndio unakuwa king. Unaleta pombe, unasema huyu chupa 10, huyu chupa 10, huyu chupa 10 na mimi 10. Sasa watu wanakuita majina, wanakuita mheshimiwa, wanakuita gavana, wanakuita majina yote. Unakuwa king, unawachomea nyama, nyama inaletwa, nyama hata kama ni mbuzi mzima mnakula hapo, lakini nyumbani watu wanalala njaa, nyumbani watu wanakula sukuma, ama hata hiyo sukuma hawakuli au wanakosa chakula, lakini wewe unaenda kwa ulevi pamoja na ulafi. Ulevi na ulafi vinafuatana pamoja. Ulafi ni hilo unatumia pesa mpaka haujui umetumia pesa ngapi, ama unatumia inakuisha yote. Inaitwa ulafi, kwamba ukipata hii unakula, ukipata busaa unakunywa, ukipata chang'aa unakunywa, unaenda kwa pia unakunywa, unakula hii, unakula mutura, unakula kichwa, unakula virenge, unakula nyama choma, unakula matumbo. Ulafi. Na inafanya mtu unamalizika kiurahisi, unamalizika kiurahisi, unaisha kiurahisi, unakufa kiurahisi kwa sababu ya neno ulafi. Nataka niombe hivi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, we ambao unanisikia sasa na we ambao unanitazama, mambo hayo Mungu anasema watu ambao wana practice maneno kama hayo, watu ambao wanafanya mambo kama hayo hawawezi wakarithi ufalme wa mbinguni. Unaweza kuwa uko smart, unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa unapata pesa zako vizuri, lakini roho ya ulafi inakukalia. Unaweza kuwa wewe watoto wako ndio wamesoma vizuri, ndio watoto wako wameenda mpaka ng'ambo, lakini wacha nikwambie, ulafi unakukalia. Wewe unapoenda mahali unatumia hili neno ulafi, lakini Mungu anasema kama wewe ni mulafi, ulafi ninasema ni wakati unaenda mahali unakula hii, unakula hii, unakula hii, na wakati umepata mshahara inaenda for one day, ama inaenda for one month, ama inaenda for 2 days, mshahara imeisha bila hata kununua sati, bila kutumika, hata kulipa school fees, watoto waende shule, bila kufanyia chochote, bila kufanya maendeleo, kwa sababu ulafi umechukua kila kitu. Kama ungelikuwa na mimi ungesema ishindwe katika jina la Yesu.
Kwa sababu nakwambia kuna watu ambao wamekaliwa na hiyo roho ya ulafi, na ni madhabahu mbaya sana. Mtu alijenga nyumba akaweka foundation, hajawahi hiyo nyumba haijawahi kupanda. Mtu alijenga nyumba hata ikafika juu kwa milango, hajawahi kuweka hata madirisha. Mungu amejenga nyumba hata amemaliza mpaka juu mpaka kila mahali, hajawahi kupiga plasta kwa sababu ya ulafi. Ulafi unachukua kila kitu. Ulafi itafanya uuze hata gari yako. Ulafi itafanya uuze mashamba yako yote na iende kwa ulafi, iende kwa ulevi na ulafi. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wale ambao mnanisikia, tutafanyaje tutoke katika mambo haya ambayo yanatukalia, ambayo imekalia watu, ambayo imekalia wasomi, ambayo imekalia watu ambao ni weupe, watu ambao ni weusi, imekalia watu wote, imekalia makabila zote, imekalia watu wapendwa. Ulevi na ulafi imekalia watu, na watu wamenyakuliwa wengi, na watu wanaenda jehanamu na hawaoni. Naomba katika jina la Yesu, wewe ambao unanitazama, ujumbe huu huko ulete tumaini kwako. Ujumbe huu umekujia ulete tumaini katika maisha yako. Ujue kwamba ulevi na ulafi haiwezi kukufanya uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Nikasema tutafanyaje tutoke hapo? Mimi nilikuwa hapo kwa miaka mingi sana wapendwa. Nilipoanza mwaka 75 mpaka mwaka wa 1991 nilianza kuwa mlevi na ulafi. Miaka hiyo yote wapendwa, nikipata pesa, pesa zangu zote zilikuwa zinaenda kwa ulevi pamoja na ulafi. Naposema ulevi na ulafi, wanawake wako hapo, sigara iko hapo, miraa iko hapo, kila kitu kiko hapo. Naposema ulevi na ulafi, hiyo mambo yote yako hapo ndani. Nikawa niko hapo wapendwa, katika ulevi na ulafi kwa miaka mingi. Nikiona sati, nilikuwa naona sati ni pesa mingi sana. Ilikuwa sio rahisi ninunue sati. Nilikuwa navaa sati moja kwa labda sati moja ama mbili kwa mwaka mzima wapendwa. Socks ilikuwa sio rahisi kununua ama sio rahisi kusafisha. Socks zangu zilikuwa zinanuka kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ulevi na ulafi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua unaweza ukanuka. Nakumbuka kwamba ilifika mahali ninanuka kwa sababu ya hiyo ulevi na ulafi. Wapendwa, hata kuoga inakuwa ni ngumu, hata kuwa smart inakuwa ni ngumu. Hata wapendwa, nikwambie, ulevi na ulafi naweza kufanya udharauliwe. Ulevi na ulafi naweza kufanya usikaribishwe mahali. Ulevi na ulafi ni kitu mbaya sana, ni pepo mbaya sana, alafu inahitaji tu ikemee katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaweza kubaliana na mimi waseme, pastor, ni kweli ulevi na ulafi imefanya hatujafanya chochote. Ulevi na ulafi nafanya hatujajenga nyumbani. Ulevi na ulafi imefanya watoto hawasomi. Ulevi na ulafi imefanya hata ndoa zimevunjika. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama zingine siko 50-50, ni zile za mateso mateso, ni zile za kubahatisha. Mama anajua leo mzee akiingia lazima anichape kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ulafi. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, kama unasikia, ili tutoke hapa lazima tumwamini Kristo Yesu awe ndani ya maisha yetu, na akiingia ndani yetu atatuokoa, atakuokoa na atakuondoa kwa ulevi na atakuondoa kwa ulafi katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema hiyo ni sawa. Sema haleluya. So mimi nilipofikia kiwango hicho cha ulevi na ulafi, wapendwa, kwa miaka mingi sana sikukuwa nafanya chochote, sikukuwa hata na nyumba nyumbani, sikuwa na nyumba nyumbani, sikuwa na nyumba. Kwa hiyo miaka yote, imagine tangu kuzaliwa mpaka 1991. Kufika 1991 nilikuwa 29 years. Nilikuwa miaka 29. Sijafanya chochote, sijajenga nyumba. Mimi nimeishi katika ulevi na ulafi. Lakini nilipookoka at the age of 29, sai niko 57 years, almost 3 years imebaki nifike 60. Wapendwa, nakwambia yale ambayo unaweza kuachieve, yale ambayo nimeweza kuyafanya, makubwa ambayo unaweza kuyaachieve ni haya: kuhubiri neno la Mungu katika uwezo wa Mungu, kuhubiri neno la Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, niko mbali kwa sababu Mungu amenijalia, kwa sababu niliokoka nikatoka kwa ulevi na ulafi. Sasa ninaweza nikainvest katika mambo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Wiki ijayo wapendwa, takuja kuzungumzia matunda ambayo yanatokea Wakati mtu umetoka kwa mambo hayo yote ambayo tumeyasoma, lakini leo nawacha nikwambie, Yesu akaingia ndani yangu, Yesu akaniokoa, na Yesu aliponiokoa sikupaki vile nilikuwa. Sikukuwa najua kuvaa tai, sikuwa najua kuvaa nguo nzuri, lakini Kristo Yesu alipoingia ndani yangu aliondoa ulevi na ulavi, akaweka akili na hekima, akaweka Roho Mtakatifu ambaye anaweza kunionyesha mambo mazuri, ambaye anaweza kunionyesha kile ambacho naweza kufanya. Nikapata jamii, nikaoa mke, mke mzuri sana, tumepata watoto vizuri sana, nimepata mpaka wajukuu. Wapendwa, ni nini unataka tena? Wakati ulevi na ulavi vilitoka, Mungu aliweza kunijalia kuona mambo mengi ambayo sijawahi kuyaona. Mungu ameweza kunitembeza. Nimetembea mpaka Israel, nimerudi hapa Kenya, nimetembea nchi za Afrika, nimetembea kwa injili hii, nimehubiri kwa radio, nimehubiri kwa television, nahubiri na mambo na kwa media. Sasa ninaamini kwa sababu ulevi na ulavi vilitoka, sasa naweza kuajibu hayo, na wewe pia inaweza ikatendeka katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Unasema mchungaji, umesema kitu na imenigusa. Na mimi nasema kweli, kama imekugusa sasa amini Kristo Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Na nataka nikuombee sasa, kwa sababu niko tayari. Mimi niliombewa miaka 30 sasa, na wewe nikikuombea labda utanifuata wakati nitaenda 60, na wewe utakuwa umefika miaka ile ambayo utakuwa umefika ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Sasa kama uko tayari, wacha tuombe kwa sababu ya neno la Mungu. Baba, asante kwa sababu ya neno lako ambalo mpendwa amesikia, na najua kwamba amebarikiwa, na najua kwamba atabarikiwa, na najua kwamba ataguswa, na najua kwamba atatoka kwa ulevi na ulafi, na naamini mambo itakuwa mazuri, na pia siku moja ataliti ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu utamuokoa, asante kwa sababu utambadilisha. Aliye mgonjwa najua utamponya, na mambo haya yote yanatendeka kwa sababu ya ulevi na ulafi. Baba, naomba msamaha mkubwa kwa sababu ya kila mmoja ambaye anatazama. Wasamee Bwana na uwaokoe katika jina safi la Yesu Kristo. Naomba hata nikiamini, nataka useme amen. Na maombi kama hayo wapendwa, nataka sasa maombi ambayo Kristo Yesu akuokoe. Nataka ukuwe tayari kabisa nikuombee wokovu ili Kristo akue ndani yako, aondoe hizo roho za ulevi na ulafi. Inawezekana wewe sio mlevi ama wewe sio mlafi, labda wewe ni mlevi tambi. Namna hiyo ni mlevi mapepo, kimapepo, mapepo imekutawala. Mapepo imekutawala, mambo makubwa imekutawala, magonjwa imekutawala. Inawezekana wewe sio mlevi, lakini kuna ulevi ambao unakutawala. Ulevi ambao unakutawala ni dhambi. Kwa hivyo unasema, mchungaji, naomba uniombee na mimi nitoke katika ulevi wa dhambi, nitoke katika ulavi wa mapepo katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa. Asante kwa kunisamehe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa na kuendelea, nimeokoka na wewe Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Nataka useme amen. Kama umeomba ombi kama hilo, ninataka utafute kanisa nzuri ambalo unaweza enda, kanisa ambalo litakufundisha neno, kanisa ambalo mchungaji anaamini Mungu, kanisa ambalo limesimama kwa sababu ya neno la Mungu. Na kama uko Kisii hapa, ninakualika katika kanisa la Anointed Faith Mission Church. Karibu sana, tunapenda wageni na naamini utakapokuja Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu. Na wakati makanisa itafunguliwa, na ninaamini wiki ijayo labda president atafungua makanisa ya Mungu, naamini hata yawacha, inawezekana awache kila kitu, lakini aachilie Mungu Kenya. Mungu aanze kuongoza Kenya, Mungu aanze kutawala Kenya. Sikia wapendwa, aachilie Mungu Kenya. Unajua kufungua makanisa ni kuachilia Mungu Kenya. Na kama wakati ataachilia Mungu Kenya, kimbia kanisa na miguu yako miwili katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna email yangu hapo, unaweza ukacomment, unaweza ukafanya yote ambayo tumetamka na ambayo yako hapo katika jina la Yesu Kristo. Na wacha niseme Mungu akubariki sana. Nataka nikuombea amani, nataka nikuombea baraka, nataka nikuombea ushindi, nataka nikuombea uponyaji wa haraka, na Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo kwa programu hii ambayo tumesema kila wiki inakujia kupitia kwa online hapa YouTube. Naamini kwamba unabarikiwa na Facebook pia, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. God bless you.